Tunaenda kwa mada yetu ya pili where we are talking about nini?
Ukahaba.
Yes, or prostitution. How can you define it? What is prostitution?
Tuseme prostitution ni wale nani wasichana hawataki kuchoka, kazi yao ni ya kuoga tu na kutembea.
So msichana ambaye anaoga akitembea, hata mimi nikioga nitembee, niende tao na
Prostitution ni wale wasichana wako na kazi yao, wanaenda town, wamejua watapata wadosi fulani, hiyo ndio kazi yao. Hiyo pesa yao wakipata ndio wanalipa nayo nyumba, wanavaa vizuri, hiyo ndio sababu wanaitwa hivyo.
Ni nini tu commercial sex worker. Sasa kaa hiyo as the term suggests, inabakia tu hivyo venye iko tu yani.
Hivyo hivyo venye iko.
Mimi kwangu naichukulia tu hivyo iko namna hiyo.
Iko aje? Aje?
Iko aje?
Ukisema unachukulia hivyo, aje?
Unajua mimi bado sija understand. Watu wanasema tu yuko hiyo tu hivyo, waki hivi, waki nini hivi.
Yaani ni kama uconman tu hivi.
Ni kama conman.
Conman.
There's one thing that we are ignoring. Prostitution is the world's
oldest profession.
Oldest profession. So we should learn to like embrace it because it's here with us. It won't stop, and it's never going to end. Like I've heard of cases, kuna dame, she's a banker, she earns more than enough, but yet at night she still goes out.
Night shift.
Yeah. So it's there. We should commercialize it and collect taxes from them.
Hapana, kwa sababu itaharibu wasichana wetu wengi.
Tayari wameharibika.
Watakuwa wengi zaidi, lakini naona ya kwamba kama government inaweza saidia wengine, hawaendi pale kwa sababu wanataka, wengine wamekosa kazi.
I want us to tukumbuke ile kesi kama ya chang'aa. Ile siku chang'aa ilikuwa illegal, watu walikuwa wanakunywa sana, wanakunywa, wanapoteza macho. Siku hizi chang'aa imekuwa legalized. Watu wakunywi, wanasema oh, nipoteze macho, mimi siwezi. So waki legalize hii prostitution, do you think itasaidia?
At first people will wataingilia na kichwa, but as time goes by, people will lose interest.
Penal code sana sana inasema prostitutes ni wanawake, yani ina target wanawake. Yeah? Na ukipatikana, yeah, that you are abetting, aiding or compelling her prostitution, if wewe ni mtu ambaye una solicit for their services, utakuwa guilty of misdemeanor. But hakuna law yoyote iko in place kusema ya kwamba wewe kama prostitute utashikwa na ufungwe kwa sababu umefanya prostitution. What do you think of hiyo law, hiyo penal code venye inasema?
Iwe illegal katika law yetu, na tukatae hii jambo kwa sababu ni tabia tu inaingia ndani ya mtu na anaanza kujitafutia, of which hii sio kiungu.
Kitu haiwezi isha.
Haiwezi kwa sababu walikuwa yani ilianza kitambo kama hawatoi chochote. Sasa ikianza saa hizi si itakuwa ni kama sasa ni mbio kukimbishana na hao wamama ama hao wanaume. Hiyo ni kitu wamezoea.
Wanasemaga the law is an ass. Inaweza kufanyia job and it can also be bad sided. Like the other day I was in City Hall Courts. Kuna ladies were charged with prostitution. Haikuitwa prostitution. Ilitwa kufanya kazi bila leseni.
Bila leseni.
This is Kenya. And they were charged, wakalipa bail was Thao, and they were gone.
Thao moja.
Yeah. Miriam, it's about time we decided kama cartoons should be legalized in this country.
But cartoons are legal, JB. What do you mean?
Oh, they're legal?
It's an art. There's nothing even about them being legal.
Oh. Na kama si ni legal to watch basi.
Okay, cartoon time. Okay, that was cartoon time. Finlay as always doing his magic. Au sio JB? Na unaweza chora wewe cartoon?
Mimi?
Au mwenyewe ni cartoon?
Wacha tu.
Eh? Nauliza jibu. Okay, kwa sasa tuendelee na mada hii. Lakini nataka kuuliza swali moja. Kwa nini inasemekananga tu ni wanawake? Kwa sababu they are male prostitutes.
Wanawake ni wengi, wanavutia, mavazi wazuri.
Wanaonekana.
Sasa wanaume wakiwaona basi.
Siku hizi pia we are endangered species pia.
They are male prostitutes.
Yeah, they are male prostitutes.
Okay. Hebu tuangalie advantages za kulegalize prostitution. What are some of the advantages?
Pia tutakuwa na ile 24 hours nini?
Economy.
Economy. Si unajua mtu akishatoka huko hizo vitu zake, kuna super hapo, unaweza ingia na kunywa
Unaingia night shift.
Unafanya shopping.
kachai na So economy wise will increase.
We'll have like social workers watakuwa na visit checking up on their health, waambiwe good nutrition, how to protect themselves, and they'll not only be protecting themselves but also their clientele.
Na ni kama saizi matatu saizi masako, unaona? At least unajua hii gari ni pesa kama hizi zetu forward, si ndio? Unajua ni forward 26. Ikufanyia kitu, you know where to go to that sacco. Sasa kama wakijulikana, unajua tu huyu ni ule alikuwa pale. You know where anakuwa street fulani, sacco yao ni hii.
Anakuwa street fulani.
Utampata. Unaona? But yeye kujificha jificha hii, pengine aende akusanye, aende maybe akuambukize na magonjwa hizi zenye zimetokea hizi. Unaona? Hautapata mtu.
Okay.
Kuna venye under 18 atapatikana huko hivyo. Hiyo itakuwa it means uko na ID, everything yenye inatakana ndio nini ukubaliwe. Hiyo atakuwa amesaidia.
What are some of the disadvantages pale nyuma?
Ikuwa public, mimi naona jina itakuwa ikiharibika ya mwenye anafanya hiyo kazi.
Haitaharibika cause itakuwa a legal profession.
Itakuwa profession.
It will be a profession in your own way.
Hapana, hata ikiwa professional, I mean, unajua kuna ile kazi mzuri, uko professional kwa kazi mzuri, na kuna ile professional kwa kazi mbaya.
Wale tunaishi maisha ya Kikristo, sasa kitu kama hiyo itakuwa tena kitu kibaya.
Kazi ni kazi, wanafanya kazi juu. Sasa kama vile mimi sasa naenda kuchukua vitu matunda kwa soko, siwezi enda usiku, si hata majirani wamejua mimi hutoka asubuhi naenda kazi. Sasa ukifanya kazi yako, kuna watu wengine huenda kazi jioni, huwezi jua anafanya kazi gani. Kwa hivyo ni kazi yake, hao wafanye tu kazi, wapewe tu vibali, hata kama ni pasa ako naye apewe, anaingia room fulani, hii ni room yangu, nina pasi yangu. Kama vile airport huwezi ingia bila pasi, ndio?
Yeah.
Lazima uwe na pasi. Sasa pia hao wapewe pasi Na uniform.
Na uniform. Yeah.
Kwisha.
Disadvantage, watapandisha bei, and then disadvantage, another thing that I think is they'll be bad if they are a role model.
Watu watachukulia advantage juu serikali imekubalia waingie na waingie mpaka na miguu na kila kitu, itakuwa wasi.
Iko pale open. Utaona watu wenye wataenda ni wachache. Ni kama saizi, hii gari sema, si ndio? Mambo ingie sare. Watangaza wameingia. So umeona kama watu wanaogopa. Kama story sahii ya chang'aa nini? Watu sahii wakunywi.
Kunafaa kuwa na reforms in the law. Inafaa kuwa mnashikwa nyote wawili, wewe ambaye ulikuwa unatumia services zake na yeye ambaye alikuwa anakupa services.
Lakini unajua hamwezi shikwa wawili juu utapata mwenye anafanya kazi ya commercial sex, yeye huanga anasimama pahali ama anakaa pahali, lakini mteja wake ni yule anaenda pale, akishaenda pale anatoroka, anatoka.
Sasa ukipatikana na yeye, sasa uko naye, sasa wewe umetoroka, sasa uko naye hapo, mna negotiate bei, pap, umeshikwa.
Lakini sasa unajua hakuna evidence kumaanisha mimi nilikuwa pale ama nilikuwa nataka kuingia pale. Kwa hivyo mimi
Si umepatikana naye?
No, unajua ni kama mtu anapitia Koinange Street, eh. Wewe unaona tu wasichana kwa hapo wamevaa vitu fupi, wanasikia baridi, unataka kuwapatia lift. Eh, unahurumia, unataka tu kuwapatia lift. Si ati ni prostitution.
Ama ni kazini yako.
Yeah, ama ni kazini yako.
Unamjua, ama mlisoma na yeye.
Lakini madam, unaona ni fair kwamba prostitute anashikwa alafu client wake ashikwi?
Ujue yeye akishikwa au waga wamejulikana au simama pale.
Kwa hivyo wanasumbuliwa hata na makanjo.
Kanjo pia hapo.
Unaona mapolisi, unaona? Eh?
Sasa
Sasa unaona kuna vile unajua vile unaongea nao watu. Eh? Sasa wewe client ukienda pale, wapi hawezi shikwa. Business ni ya nani?
Ni ya huyu mwingine.
Sasa ongea na the authority, kanjo ama nini? Amalizane huko kwanza alafu ndio biashara iendelee.
Hiyo maneno wanafanyaga sioni kama ni maneno mzuri.
Ni nini umepata kutoka kwa hii discussion haswa?
Mimi, Ati kuna pia si prostitutes, si mama peke yake, pia they are male prostitutes, but it's very unfair. Hata wanafaa kuwa na uniform, maybe wanasimama mahali na vest na boxer. No, yeah.
Where's the boxer?
Yeah, na kapasi, yeah.
Eh, oh, na ikuwe equal.
Yeah.
Okay, sawa sawa.
Power share.
I think hii ni topic ambayo tunaweza tukaendelea over and over again. Mimi ni Miriam.
Mimi ni JB.